Mambo ni aje bana, mimi naitwa Ricky na kipaza cha Smart Online TV leo kimefika maeneo fulani hivi. Wote tunafahamu kwamba kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri kabisa miaka 10 iliyopita, na kumzungumzia ngoma hii ya Mida ya Kazi, lakini pia Twende na Mimi. Mwenye umri wa miaka 17 18 kwa wakati huu basi anaweza akazitambua hizo ngoma ni ngoma gani, kwa sababu ni ngoma ambazo zilienda viral sana, na aliyeimba hizo ngoma leo tuko naye hapa anaitwa Dullayo. So tutakwenda kupata mawili matatu kutoka kwake, then atatuelezea vingi zaidi ili kwamba tuweze kufahamu vingi zaidi hata project ambazo anaziandaa kwa sasa hivi. Bana brother, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko sawa. Niko sawa, namshukuru sana Mungu. Mungu wangu ni mwema kiukweli.
Watu walianza kukutambua zaidi kutokana na uandishi wa kitofauti sana ambao uliofanya katika ngoma zako hizo za Mida ya Kazi, lakini pia Twende na Mimi. Hilo pia unalifahamu?
Najua kabisa.
Unafikiri ni kipi cha kitofauti ambacho ulikifanya katika ngoma zile kiasi kwamba kikapelekea watu kuweza kukufahamu zaidi na zikaenda mbali?
Ni kuwa sahihi na kuangalia watu wanahitaji nini kwa wakati huo, kwa sababu watu wanapohitaji kitu basi wape kitu kwa wakati huo. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kipaji hichi, na mimi nampenda sana Mungu kwa kweli, na nilikuwa namuomba kwamba naomba nifikishe ujumbe kwa watu hawa, ili mradi watu hawa waweze kufanya hiki. Kama una kumbukumbu nzuri, wakati mimi nimeimba Mida ya Kazi, basi alivyokuja Mheshimiwa Rais wetu Magufuli naye akasema hapa kazi tu, na pale nikapata kazi pia mimi mwenyewe.
Ngoma ya Mida ya Kazi ni ngoma ambayo kiukweli ilikuwa na uandishi wa kitofauti kivipi, kwamba ni ngoma ambazo tulikuwa tumetegemea uandishi ule wanafanya wazee wa zamani. Kwa nini Dullayo yeye akaamua kupita mule, na ukizingatia ndo kipindi ambacho muziki wa kizazi kipya ulikuwa umeanza kuingia katika kipindi hicho? Kwa nini ukuamua kuimba miziki ya kizazi kipya kwa muda ule ukaamua kuturudisha tena zamani kama ambavyo walikuwa wanaimba wazee wetu?
Cha kwanza mimi sishindani na mtu. Ukishindana na mtu katika mziki huu utakuwa unashindana mwenyewe. Kwa hiyo mimi sishindani na mtu, mimi naimba mziki ambao unanijia, ukinijia basi mimi naweza kuimba. Naimba mziki ambao mimi unanijia wakati huo huo. Ukinijia, usuli ni kwamba mimi sikai mbali na studio. Kwa nakuja na record hata kama melody na record, kuna siku nitakuja nitarecord vizuri. Kila siku namtaja Mungu, Mungu ni mwema.
Umewahi kufikiria kuingia katika muziki wa singeli au kufanya muziki wa singeli?
Nishafanya muziki huo na nishafanya biti nyingine za singeli. Nilikuwa naangalia watu kwamba wanaweza kacheza na mimi. Kuna watu walikuwa wananiambia sifanani na muziki wa singeli kwa sababu the way ninavyoonekana, sijui
wenyewe wanaita body appearance.
Sijui mimi mwenyewe najiona kama kiendesa boy. Mambo haya. Kwa watu wengine wakawa wananiambia usiimbe hivyo, usifanye hivyo. Lakini muziki ni biashara. Unaweza kufanya muziki wowote kwa wakati wowote, kwa sababu muziki unabadilika. Kwa leo utakucha muziki huu, unaona sasa hivi kuna mapiano sijui na nini. Na mimi nimefanya. Lakini mimi sio South Africa. Lakini mbona wabongo wanafanya?
Back to back, tuingie katika hivi karibuni umetoa project mbalimbali. Moja kati ya project ambayo umeiachia na imeenda mbali sana ni hii ya Kazurizuri. Unaweza ukaizungumzia vipi Kazurizuri kuanzia maandalizi yake, lakini pia mpaka mapokeo ya hiyo ngoma ya Kazurizuri?
Cha kwanza namshukuru Mungu, Kazurizuri imeenda mpaka wakati nimeona kabisa kwamba nyimbo imefika sehemu fulani. Kazurizuri nyimbo fulani ambayo ilitokea na mimi nikaona kabisa nyimbo hii ni kuifanya wakati huu.
Na pia ulipata support nyingi sana kutoka hata kwa watu maarufu kama Millard Ayo na watu kama
Namshukuru Mungu kwa kweli. Millard Ayo ni ndugu yangu, mshikaji wangu, hana noma na mimi, hana shida na mimi. Ni mtu ambaye hata nikifika ofisini anaweza kunipa tano. Kupewa tano kwa watu kama wale maarufu ujue tabu. Halo, kuna watu wanahitaji hata tano, lakini Millard Ayo mshikaji wangu, ndugu yangu, anamjua Dullayo vizuri. Ni wakati nafanya hustling na yeye mwenyewe alikuwa anaona, sio yeye tu, wakina Sudi Brown, wakina Wakina nani? Sijui ni wataji watu wangapi yani. Wakina tena usizungumzie kuhusu askofu. Mambo askofu ndo balaa.
Pia ulikuwa upo kimya sana kipindi fulani hivi, watu wakasema ah, Dullayo amepotea, Dullayo mziki umemshinda. Maneno mengi sana yalisemwa, kama unavyojua ya ulimwengu ni mengi. Labda watu wanataka kufahamu kwa nini ulikuwa umekaa kimya kwa kipindi kirefu bila kuachia ngoma, labda kuna changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia hapo katikati mpaka ukaamua kustop kidogo kwa swala muziki?
Tatizo ambacho watu wakati mwingine hawakijui, mimi nashangaa binadamu wa siku hizi na binadamu wa zamani, kwa sababu sisi hatukuumbwa hivyo, si tuliumbwa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa mimi namuomba Mungu. Sasa kama kuna binadamu alimuomba Mungu toka miaka 3 nyuma huko, kwa nini asipate riziki? Ukiona mimi sipati riziki kwa wakati, jua kabisa kwamba kipindi hichi basi Mungu amempa riziki yule mwenzako. Sasa siwezi kumlaumu mwenzangu mimi. Mimi napumzishwa, nimepumzishwa na nimerudi tena na napata riziki. Kwa hiyo ukiona mimi nimepumzika usiseme oh, huyu kafulia. Kufulia ndo nini? Majina ya mjini tu. Yaani mwisho wa siku ni kwamba mimi niliomba Mungu na Mungu akanipa riziki, na kuna mtu mwingine alikuwa anaomba Mungu wakati mimi napata riziki.
Tunaona wasanii maarufu na wasanii wengi sana wanategemea kiki sasa hivi, labda afanye kitu ambacho kinaweza kikampa attention yeye ili aweze kufanya kazi zake za muziki. Kwa Dullayo hii imekaa vipi? Labda na yeye na tutegemee labda kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea hapo mbeleni akafanya jambo lolote ili kwamba watu wamwekee attention Dullayo.
Mara ya kwanza nilikuwa na samani, lakini mara ya kwanza nilikuwa na date na watu wakubwa sana mpaka nikaamua kuacha. Nikasema sasa hivi ngoja nitulie nifanye kazi zangu. Nikianza kuwataja hapa sarubiti.
Tuibie basi hata wawili watatu.
Hapana. Lakini mwisho wa siku mziki sio kiki. Imba vizuri, fanya vizuri, producer awe mzuri, afanye kazi nzuri, basi kila kitu kitakuwa kizuri. Zamani nilikuwa na bosi. Bosi alikuwa ananitetea. Kunitetea ni kunisaidia. Nilikuwa na kila kitu, maskini ya Mungu. Halo. Kwa hiyo mimi sikuwa na tabu. Sasa bosi, mimi nilikuwa naridhika na hela ambayo tunazipata. Bosi anabaki kuwa bosi, hela zangu zinabaki kuwa hela. Kwa mwisho wa siku ni kwamba akiondoka bosi, si atakuja mwingine. Basi utaishi na bosi mwingine, utaingia mikataba mingine na utaishi na bosi mwingine. Hii ndio maisha ambayo yanatakiwa kuishi. Yaani usimtegemee mtu mmoja, kwani hapa duniani nikitoka tunakutana watu wengine.
Dullayo ameoa?
Dullayo hajaoa.
Anasubiria nini mpaka sasa hivi?
Mwanamke bora. Nikipata mwanamke bora nitaoa.